ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye yeye ni mjuzi kuliko vyote, akashusha Qur'an aya ndani ya Qur'ani katika sura Toba sura ya 9 aya ya 107 mpaka 108, na naomba nisome aya hii ili uisikilize wewe Muislamu. Msifikiri kila msikiti unakuwa umelenga dini. Mpaka leo watu hawa wapo, na ndio wanaotuvuruga katika dini, wanatuharibia katika dini, wanaleta mambo ya ajabu katika dini, wanazuia mikono yao. Watu wakitaka kutoa wanatangaza fitina, msitoe, hapana, ile pesa yenu italiwa tu, wale msiwape ambao kwa ajili ya dini. Wewe ambaye unazuia watu wasitoe, umefanya nini katika dini? Sasa sikiliza aya hii. Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 107, Mwenyezi Mungu anasema, na wako wanafiki wengine waliojenga msikiti na kuleta udhia na kutia nguvu ukafiri. Yani wako wanafiki waliojenga msikiti wa kuleta udhia na lengo la msikiti huo kutia nguvu ukafiri. Yani mtu anajenga msikiti anasema ni msikiti wa Mungu, kumbe ule msikiti kazi yake ni kutia nguvu ukafiri. Hauzungumzi maneno ya Mungu, unasapoti ukafiri. Waislamu wanaumia, akija pale muumini anataka kutoa mawaidha, anaambiwa hapa usisimame kusema. Kumbe kazi kubwa ya ule msikiti ni kutia nguvu ukafiri. Mwenyezi Mungu anasema na kutia nguvu ukafiri na kuwafarakanisha walioamini na kumfanyia mahala pa malimbikizo ya wale waliokufanyia vita wewe Mwenyezi Mungu na mtume wake zamani, na bila shaka watahapo watasema wallahi hatukukusudia ila wema, lakini Mwenyezi Mungu anawashuhudia kuwa wao ni waongo. Yani wakati ule wa mtume sasa wako Msambituna walikwenda wakajenga msikiti kwa ajili ya kuupa nguvu kafiri, lakini ukiwauliza wale wanafiki wanasema wallahi billahi hatukukusudia ila ni wema. Hii Qur'ani haiachi kitu. Hawa watu walikuwepo na walifanya. Kwa unafiki ule uliofanywa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulishindwa unafiki kupata nguvu kwa sababu mwenyewe mwenye dini alipewa dhamana ya dini ambaye ni Mtume, anayepokea wahi anaongea na Mwenyezi Mungu, alikuwepo na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio sababu wanafiki hawa walifeli. Lakini kwa sasa hivi ndugu zanguni, hawa wanafiki ni wengi kuliko hata zama za Mtume. Na ndio maana mnaona dini haiendi, tunafeli, kila tunalofanya tunafeli, kila tunalotaka kuliendea tunafeli. Hatima yake inabaki maneno yanatengenezwa, Wakristo wanaumiza dini. Hakuna lolote Wakristo wanaumiza dini, uongo. Kwa sababu hawa Wakristo kama wangetaka kutudhuru kwa wazi, basi wallahi na hapo wangetudhuru. Tanzania nzima Waislamu hatuna hospitali, tunatibiwa kwa Wakristo. Hatuna chuo, vyuo vikuu zaidi ya kimoja, tunasoma vyuo vyao. Sisi tuna chuo kikuu kimoja, japo ukisema maneno yao kuna watu wanachukia. Kama unachukia sifanya ili tusome kwenye chuo kikuu cha Kiislamu. Tukijenga shule tunaweka gharama iliyopita kiwango, watoto wa Kiislamu wanashindwa kusoma. Kama kweli una huruma na Uislamu na Waislamu, wewe sio munafiki afutamani. Jenga shule Waislamu wasome bure. Haya nayazungumza kwa dhati na Mungu ni shahidi, na nafsi zenu zinawasuta. Mungu ni shahidi, nafsi zenu zinawasuta. Kwa Uislamu nimefanya utafiti, unaumizwa na Waislamu wao wenyewe ndio wanaua Uislamu. Labda niende ukingoni niseme kwamba tulitangaza kama Waislamu na baadhi ya Waislamu tulipo kwamba ni kutokuwa na chombo cha kusimamia Uislamu duniani na katika nchi na katika kila taifa. Hamna chombo hicho. Tanzania tunajitahidi sana kufanya mihadhara, lakini mkitaka kujua kwamba wanafiki ni wengi angalieni kitu kidogo, mfano Kenya na Tanzania. Mimi toka nimezaliwa katika Ukristo, nimekuwa katika Ukristo, nimesoma katika Ukristo na nimesilimu nikiwa mtu mkubwa. Wallahi billahi ni jambo la kushangaza. Nimetembea duniani nchi nyingi za Afrika, sijawahi kuona nchi inayoongoza na watu wanaoritadi kama Kenya na Tanzania. Yaani kuonekana watu ni wanafiki, waliingia kusoma Qur'ani na kusoma dini si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wameingia kusoma kwa maslahi yao. Sasa ile kuritadi, Mungu anawabainisha kwamba huyo hakuwa mwenzenu huyo. Sasa je, waliobaki katika dini wakiwa na elimu hiyo, unafikiri wana madhara gani? Kenya nimeona wako watu, mimi sipingi, nimewaona kabisa wameritadi wakiwa ni mashehe, wana elimu ya thanawi, wana elimu ya mutawasita, wengine wamesoma vizuri. Tanzania hapa wapo Kuna vijana walikuwa wanasoma pale Thanawi pale Buguruni, sasa hivi ni murtad na wanautetea Uyahudi kwa hali na mali. Hizi nchi mbili, Tanzania na Kenya, kwa kweli zina wanafiki wengi sana waliojitahidi kusoma dini na wakarudi kwenye unafiki wao. Nimependa nieleze haya. Tendo la kuritadi ni tendo baya kabisa. Hawa ndio wapo. Sasa juzi nimepigiwa simu juzi, kuna mkoa mmoja sitaki niutaje nikazusha fitina bure. Vijijini, lakini sio mjini. Naambiwa shekhe, ukija huku unaweza ukalia. Nimepigiwa simu vijijini kabisa huko. Nimepigiwa kaburi mikoa mitatu. Hii mikoa mitatu. Napenda tu nitaje, sionekane natengeneza propaganda. Musoma vijijini, Arusha vijijini, Mwanza vijijini na Morogoro vijiji vyake. Watu wanalitadi si kawaida. Unafikiri kwa nini Muislamu analitadi asiyekuwa na elimu? Ina maana uwezo wake kupambanua mambo ni mdogo. Hawa watu wanalitadi, wanatoka katika Uislamu wanaingia katika sehemu ambayo sio haki. Dar es Salaam Waislamu tumejaa mihadhara, hatufanyi. Mihadhara yote mnaona inafanyiwa maeneo ambayo sio sahihi. Inafanyiwa maeneo ambayo sio sahihi. Mihadhara inafanywa sana Dar es Salaam, inafanywa Nairobi mjini, inafanywa Kenya mjini, na Nairobi, Mombasa, Dar es Salaam, Zanzibar mjini, Arusha mjini. Lakini yako maeneo yanayotakiwa kupelekwa dawa, watu wakamjue Mungu. Hayo maeneo mabwana hatuendi, na sio kwamba hatuendi kwa kiburi, hatuendi, hatuna fungu la kwenda la uchumi. Mfano nihitimishe nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mzima, kuhubiri siwezi kwenda peke yangu, lazima niende na kundi langu, niende na Sheikh Mbogo, niende na ustazi fulani Abdallah, niende na Bakonzi, niende na nani, niende na Mazinge, niende na nani. Hawa wote wana familia. Kitendo cha kutoka hapa mpaka kule kijijini inatakikana ipatikane nauli. Inatakikana hawa watu wale chakula. Inatakikana hawa watu walale. Inatakikana wapate vyombo. Ukifanya bajeti yao nzima na muda watakaokaa kule, imekwenda bajeti ndogo, imekwenda bajeti ndogo, chini ya shilingi milioni 5 mpaka milioni 4. Hebu nikuulize kwa akili ya kawaida, hii pesa ipatikane wapi? Ina maana kama wewe hutaki kusupport, tayari wewe umeshaunga mkono ukafiri, ndio wale wanafiki, unaingia kwenye daraja ya unafiki. Lakini ukiambiwa kuna timu fulani inakwenda kucheza mpira, wewe uko tayari kuifadhili, uko tayari kuifuatia mapesa, uko tayari kuipatia kila kitu. Bado vyombo vya kufika, unasimama, unashika microphone, unatangaza dini. Vyombo hatuna, tumeshatangaza hili muda mrefu sana. Dar es Salaam hapa hapa tuna kodi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Muislamu aliyoko sijui Ulaya sijui Arabuni, Mungu atamlipa. Yeye ametununulia generator, alituma pesa ya generator, tumechukua generator moja na tuna speaker mbili tu. Hivi ndivyo vifaa tulivyovipata kwa wahisani kutoka nchi za kimagharibi. Wao ndio wametusaidia hivi. Lakini hivi tukivipata bado hatujapata vyombo. Gharama ya vyombo ni kubwa sana. Kwa hiyo dini ya Mungu imeshindwa kuhubiriwa kwa sababu ya kukosa vyombo. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 111, Mungu ametoa nafasi ya kutoa, akasema Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao watoe kupigania dini ya Mungu, na Mungu akawalipe pepo. Ili ukalipe pepo ni lazima utoe mali na nafsi. Yaani ukitaka usitake, ili Mungu akulipe pepo, mali na nafsi ni kitu cha lazima. Nje ya hapo tusidanganye watu, tusipoteze muda. Sasa mtu ukimwambia maneno haya anakuona wewe labda ni after money, wewe hapana. Sasa dini itaendaje bila watu kuambia ukweli kwamba nini kinachokwamisha dini? Mtu mmoja kanipigia simu juzi, ananiuliza, Sheikh, nini kinakwamisha dini? Nikamweleza, bwana, kinachoumiza dini ni uchumi. Kwa hili ndilo linaloua dini. Sasa wasiokuwa sisi wa Kristo wana uwezo wa kufanya mambo yao, wanakusanya mafungu yao, wanaaminiana, anayetoa anaamini kitafika na anayepokea anakuwa mwaminifu. Naomba nieleweke kote sehemu mbili, kwa sababu sisi anayetoa na kuona unayepokea mwizi, na wewe unapokea kazi yawezekana ufanye linalotakikana kufanya. Yaani huu ndio ukweli. Nilipigiwa simu na baadhi ya Waislamu wako Arab country. Sitaki kuwataja hao watu waliofanya hivi. Walisema wanajenga msikiti, wametumiwa pesa ya msikiti. Sijui kama ni kweli alioniambia au kama si kweli, yeye na Mungu wake, lakini naeleza nilichoambiwa. Kote kote kumeoza. Kuja kuuliza msikiti uko wapi hauonekani, lakini watu wametoa mapesa wakamwachia Mungu. Sasa vitendo hivi vinafanya jamii nzima ituone ni watu wa hovyo. Lakini nachotaka kusema ndugu zangu, yale maneno samaki moja akioza ni yote ni maneno ya Kiyahudi na maneno ya kijinga kabisa. Tuwekezeni kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuona watu wanalitadi na sisi uwezo wa kwenda kusema tunao. Tuwekeze kwenye dini ya Mwenyezi Mungu ili tukanusuru Waislamu wenzetu. Watu wanalitadi. Sikukuu hii ya Christmas, kwa mujibu wa Luka 1 mstari wa 26 katika Biblia yangu nikisoma, Luka 1 mstari wa 26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa mbali jina lake Nazareti kwa mwanamwali Bikira Maria alikuwa ameposwa na mtu wa mbali jina lake Yusufu. Mwezi wa sita malaika anatumwa ndio apeleke ripoti ya kuzaliwa Yesu. Christmas inaliwa mwezi wa 12 tarehe 25 mwezi huu inaliwa. Kuanzia mwezi wa sita malaika anatumwa kwenda kupeleka ripoti mpaka mwezi wa 12. Inaweza kafika miezi sita, hapana haifiki miezi sita. Ni miezi 12 inafika, haifiki miezi 12, ni miezi sita. Lakini imeadhimishwa kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo. Wewe Muislamu na sio Muislamu unajifunza nini hapa? Na Waislamu mamia na maelfu wameshiriki na wanashiriki. Ina maana wanamtengenezea Mungu sura ambayo haina ukweli ndani yake, lakini walio wenye imani hiyo wamesimama imara kupromoti jambo lao, na linatengenezewa mashiko, na Waislamu wameshawishika, wameingia kwa sababu hawajui maskini ya Mungu. Lakini wako watu wenye uchumi, wenye nafasi, wanaweza wakafadhili haya na watu wakaambiwa ukweli, na inshallah biidhnillah wakaelekea katika haki, na dunia ikawa uwanja wa utulivu. Na mimi nawaambia ukweli Waislamu, msishughulishwe sana na Ukristo na Wakristo. Hawa watu wakipelekewa haki Wakristo ni wepesi sana kusilimu. Nakwambieni kwa dini ya Mungu, Wakristo wanayofanya haya hawajui maskini ya Mungu. Sasa unapowaambia huku siko kuliko haki kuko wapi? Hawakujui. Kwa wenye dhambi na madhara ni sisi ambao tumesimama katika dogma, hatutaki kuitangaza haki. Wenzetu wanakusanya mafungu, wanapelekwa pahala panapohusika, wanapokea wainjilisti, wachungaji na Wakristo, mapadri, zinafanya kazi ya kutangaza Ukristo na wana haki ya kutangaza. Kwa nini wasiwe na haki? Hii nchi imetoa uhuru wa kuabudu, na sisi kama Waislamu basi tutangaze imani yetu. Watu wenye uchumi wa support kazi tunaoifanya, lakini bahati mbaya imekuwa shida. Toka muadhara wa Manzese tulivyomaliza Mbagala tukaja Manzese, mpaka sasa hivi hatujatoka tena. Tulisema tunahitaji tupate vyombo. Kwa hiyo Waislamu, mimi nakuombeni, hebu tupunguze imani za kuingia na kutoka katika dini na muwe wa makini. Wanafiki ni wengi katika dini, watu wanalitadi dini ya Mungu haiendi, watu tumebaki kujibalaguza, kujisifu, majisifu yasiyokuwa na maana. Mimi salafi au mimi ansari, mimi nakula maulidi. Wewe unakula maulidi, wewe salafi, wewe ansari. Aya, tuambie kazi gani umeifanya ili dini ya Mungu ionekane dini? Tunapambana sisi kwa sisi, tunavurugana sisi kwa sisi. Wasiokuwa sisi wanaheshimiana, wanapeleka mambo yao mbele. Sisi tunavuruga dini, tunatengeneza mambo ya uongo yasiyokuwa na maana kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja mmoja, badala ya kuhangaika na umma. Mtume alihangaika na umma, alilia na umma, alipambana ili aunusuru umma. Sisi tunapambana kunusuru matumbo yetu. Hapo ndipo tulipofeli. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa Waislamu duniani kote, tunahitaji tupate vyombo, tuache propaganda za ujanja ujanja. Wakristo hawana tatizo wakihubiriwa, wanaiona haki. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Wakristo hawana tatizo kama tunavyofikiri. Toka zama za Mtume Wakristo hawakuinua mikono kwenda kupambana na Waislamu. Na mimi niwaambie Wakristo, Achaneni kuwashabikia Mayahudi. Wakristo nyinyi mungejua ubaya wa Uyahudi mungekuwa upande hata wa Waislamu na mkawasikiliza. Mnadanganywa kwamba Uislamu ni dini mbaya. Uislamu sio dini mbaya, ni dini nzuri ya Mungu. Wallahi na hapa ni dini ya Mungu. Ni nyinyi tu Wakristo wapeni nafasi Waislamu kuwasikiliza na hoja zao kuhusu Yesu. Waislamu hao tumkatai Yesu, tunamwamini na kumpenda na kumfuata, lakini tunasema sio Mungu wala mtoto wa Mungu. Hii ndio imani sahihi na ndio njia sahihi. Ndani ya Qur'an tungetaka kumwita Mungu, sura ya 19 aya ya 92 kama sikosei, Yesu alisema akiwa mtoto ana siku moja. Tungelitaka kumwita Mungu basi Qur'an ndio ingemwita Mungu, au tungemwita Mungu. Aliwaambia Bani Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimehusiwa mambo yafuatayo: nisimamishe sala, nitoe zaka, niwafanyie wema wazazi wangu. Sasa Mungu hawezi kuwa na wazazi. Mungu hawezi kuwafanyia wema wazazi. Kwa ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, nenda ukajitafakari, umeacha athari gani katika dini? Na wahubiri wote simameni tujitafakari, leo tukifa tumeacha athari gani katika dini? Tutazungumziwaje duniani? Na hasa wahubiri wa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, tumeacha athari gani? Kwa mimi naomba mnaponisikiliza Waislamu wote duniani, anayetaka kusaidia vyombo, anayetaka kusaidia chochote, anipigie simu kwa namba yangu ya WhatsApp, nitampa utaratibu. Na epukeni kusaidia kwenye mashaka. Niulize vizuri, mimi nitakueleza vizuri kabisa. Sasa wewe ni mtu mzima, utajaji nisaidie au nisisaidie. Usisaidie bila kuuliza. Nipigie simu uniulize, Bwana Mwaipopo, mbona mnalalamika sana? Wapi mlipokwama? Piga kwa WhatsApp, alafu nitazungumza na wewe vizuri kwa utaratibu taratibu taratibu. Wallahi kama sehemu nitakuwa nimekosea, niambie shekhe, hapo umekosea. Na mimi kama nitakuwa nimekosea kweli, mimi lazima nikubali kosa. Mimi ni binadamu, sio malaika. Nitakwambia shekhe, nimekosea, naomba unipe mwongozo wa dini. Hii dini sio mali yangu wala ya mtu. Hata mimi ninao nafasi ya kukosea na kuteleza, na nitakuwa nimejirudi inshallah. Kwa mimi natoa wito kwa Waislamu duniani kote, kabla ya Christmas tunahitajika twende tukafanye kazi ya Mungu, kuwapa elimu watu wamjue Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache nisimame hapa, niwatakie wote maisha mema ya kumjua Mungu, kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuingiza peponi. Tupunguze chuki binafsi, jaziba, majigambo. Mimi salafi, wema waliotangulia, wema waliopita, wema waliokuwepo, mimi ahlus sunna wal jamaa, mimi mtu wa maulidi. Nini wewe? Mema yako anayajua Mungu. Tangaza dini. Mbola ni yule anayemcha Mungu, sio yule anajisifu mbele za watu. We mche Mungu tu utakuwa mbola. Wacha kiburi. Hakuna jambo zuri Mungu analisema kama kuamrishana mema na kuamrisha watu kutoa sadaka, kufanya mambo ya kheri. Mimi niwashukuru wote, niwashukuru sana. Nimshukuru Rais wangu Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kutoa uhuru wa watu kuabudu, kufanya mambo yao ya kheri yasiyoleta vurugu, kutangaza imani, kuwafanya watu wamjue Mungu na watende mambo ya kheri. Nikushukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan na baraza lako la mawaziri. Niwashukuru wote viongozi wa serikali yetu. Uhuru wa kuabudu mmetupa, wenyewe tunashindwa kuutumia. Sababu uhuru wa kuabudu sio kutukana watu. Unapofanya ibada usitukane imani ya mwenzako, hata wa Kristo. Hatuwezi kufanya ibada ya kuwatukana. Na ndio uhuru unaotupa serikali. Sasa sisi tunauchezea uhuru huu. Tunaichezea nafasi hii. Tutangazeni dini, watu wamjue Mungu, waache dhambi, waache wizi. Lakini uhuru lazima uwe na mipaka. Unapoishia wa kwako na mwenzako unaanzia pale. Serikali haijatuzuia kutangaza dini. Hao Wakristo hawajatuzuia si kutangaza dini. Serikali haijatuzuia kuleta maendeleo ya Waislamu wetu. Wakristo hawajatukataza tusijenge mashule, mavyuo, mahospitali. Wao wanafanya yao kwa mujibu wa dini yao, na sisi tufanye kwa mujibu wa dini yetu. Hawajatuzuia, na ndio maana wakijenga vitu vyao hawajatuzuia tusiende kufanya kutibiwa, tunakwenda. Kwa mimi niwashukuru sana sana sana. Niwatakie Mchana mwema inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.